Ni katika kuelekea fainali za UEFA Champions League ambazo zitapigwa tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 pale katika viwanja vya Wembley, Uingereza. Ni kati ya Real Madrid pamoja na Dortmund. Na leo tumepata wasaa wa kukutana na moja ya wachambuzi nguli wa michezo nchini na East Africa kwa ujumla. Anaitwa Ami Deus ama mtangazaji wa taifa. Bwana Ami, kesho tunaelekea kwenye UEFA Champions League kwa mwaka 2024, ni kati ya Real Madrid pamoja na Dortmund. Nini mtazamo wako kuhusiana na mchezo wa kesho?
Yes, kwanza kabisa Borussia Dortmund wanakwenda kucheza na Real Madrid. Wamemtanguliza Borussia Dortmund kukaa kushoto ama kuonekana kama vile na host nyumbani kwa sababu yeye ndo alitangulia kuingia fainali mara baada ya kumuondosha PSG matajiri kutokea katika jiji la Paris pale nchini Ufaransa. Yes, kingine kikubwa kubwa zaidi kabisa katika siku ya kesho ni mchezo wa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, mashindano makubwa yenye hadhi kubwa zaidi katika levo ya kimpira barani Ulaya. Real Madrid anakwenda kucheza fainali akiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mchezo wa fainali uliopigwa mwaka 2014 katika uwanja wa Wembley dhidi ya mahasimu wao Atletico de Madrid, mchezo uliomalizika kwa Madrid kuchomoza na ushindi mnono wa mabao 4-1. So kwanza kabisa itakuwa ni fainali ya aina yake, itakuwa ni fainali kubwa sana kwa sababu zinakwenda kukutana timu ambazo zote ni bora, hakuna timu ambayo ipo vibaya. Real Madrid wameibuka na ubingwa wa La Liga kule nchini Hispania, lakini pia Dortmund wenyewe kwa msimu huu hawakuwa vizuri sana, ili hali ya kwamba Bayern Munich the Bavarians pia hawakuwa na msimu mzuri kule katika ligi ya Ujerumani Bundesliga. Real Madrid anakwenda kuingia katika fainali akiwa na kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri katika fainali iliyochezwa mwaka 2022 na wenyewe wakaweza kusekiwa ubingwa wa UEFA. Madrid wanakwenda kuingia kwanza mfumo wao ni 4-3-3 kwa maana ya kwamba wataanza na mabeki wanne, watacheza na viungo watatu katikati, alafu watacheza na threat attacker watatu, ambapo tunajua katika mbavu ya kushoto kule atasimama Vini Junior, mtoto mkorofi kabisa kutoka katika nchi ya Brazil, lakini kukulia atasimama Rodrigo, alafu pale katikati atasimama Jude Bellingham. Lakini kwa upande wa walinzi, kwa upande wa viungo pale atacheza Eduardo Camavinga, kijana mwenye roho katili kabisa kutokea kule nchini Ufaransa. Lakini pia atacheza kati ya Luka Modric pamoja na Toni Kroos. Mimi na prefer angeanza Toni Kroos kwa sababu Toni Kroos ana energy muda wote. Toni Kroos ana skills, pass master. Toni Kroos ni mzuri sana kwenye kupiga zile key pass, successful pass ni mzuri sana na ana energy sana na ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi ya haraka, maamuzi ya haraka haraka. Lakini pia nitatamani pia acheze na pale atacheza na Federico Valverde, damu nyingine changa kabisa kutokea katika nchi ya Uruguay. Kwa upande wa walinzi kushoto atasimama Ferland Mendy. Sitamani sana aanze na Eder Militao kwa sababu Eder naye ana kama madhaifu yake fulani hivi ambayo still bado pia kwa sasa hivi kwa sababu ametoka kwenye majeruhi, nafikiri hajakuwa na ule ufiti wa 100%. Kwa hivyo nitatamani aanze na Ferland Mendy, damu ya Kifaransa, atacheza na Nacho, alafu atacheza na Dani Carvajal. Kwa upande wa goalkeeping nikitamani sana aanze na Lunin. Lunin sio mbaya. Tumeona maajabu yake ambayo aliyafanya katika mchezo dhidi ya Manchester City akichomoa penalti mbili. Kepa naye pia ametoka kwenye majeruhi, lakini nimeona amesafiri na timu, ila pia nimeona nani Thibaut Courtois naye pia akasafiri na timu, lakini Courtois hana ile physique nzuri kwa sababu pia naye ametoka kwenye majeruhi takriban ya msimu mzima. Kwa hivyo Lunin is the best choice kwa kocha Carlo Ancelotti, Don Carlo.
Okay, Ami Deus, historia inasemaje ya hivi vilabu viwili kati ya Dortmund pamoja na Real Madrid kuelekea mchezo wa kesho UEFA Champions League?
Historia inasema kwamba wamekutana mara 10. Borussia Dortmund akishinda mara 3, wakienda sare mara 3, Real Madrid akishinda mara 4. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni Disemba 2017, Real Madrid walichomoza na ushindi wa goli 3-2. So kwa mantiki hiyo, kwa rekodi hiyo, inawabeba Real Madrid kwa sababu Real Madrid amekuwa akimsumbua sana Borussia Dortmund katika michezo mbalimbali. Hiyo katika michezo ya kimashindano, actually anakutana sana kwenye michezo ya kimashindano hususan katika fainali hizi za UEFA Champions League. Lakini kwa upande wa Borussia Dortmund naweza nikapita na kikosi chao hapa kwa haraka haraka. Borussia Dortmund wao wanapenda kucheza mfumo wa 4-2-3-1, wakimwacha mshambuliaji mmoja, damu ya Kiingereza Jadon Sancho kama ataka. Siku ya kesho ndio atakwenda kuwa threat katika ule mchezo dhidi ya wapinzani wake Real Madrid. Lakini pia wana wachezaji wengine, wana Adeyemi ambaye pia ni mchezaji mzuri ambaye amechukua uraia wa Ujerumani. Lakini pia wana Julian Brandt ambaye naye pia wanategemea atacheza kama ataka. Lakini nimesema Jadon Sancho yeye atasimama kama kiungo, watamtegemea zaidi Füllkrug ambaye yeye wanamwamini zaidi katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini wana Emre Can ambaye pia amecheza Liverpool kwa misimu kadha wa kadha huko nyuma, ana experience, bila shaka alienda katika vilabu vya Italia, ni mchezaji mzuri. Yeye atasimama pale katikati akishirikiana na Sabitzer. Sabitzer alicheza Manchester United, anafahamu vizuri dimba la Wembley, anafahamu vizuri wachezaji, ana experience pia katika michezo hii ya Champions League na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa zaidi, siku ya kesho kuna Mats Hummels, lakini pia yupo Marco Reus. Marco Reus na Mats Hummels ni wakongwe ambao walicheza katika fainali ya UEFA Champions League, lakini pia wamestiki around katika kikosi cha Borussia Dortmund kwa misimu mingi. Na siku ya kesho ndio siku ambayo kwa mara ya mwisho wanataraji kwenda kucheza mchezo wao wa mwisho. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine watatamani kuweka jitihada, juhudi, nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa UEFA Champions League walau kwa mara ya kwanza dhidi ya timu ngumu ya Real Madrid. Lakini pia kwa upande wa Real Madrid kesho nimekuambia kwamba kuna Toni Kroos mkata umeme. Huyu ni mjukuu wa Adolf Hitler. Anakwenda kucheza dhidi ya wapinzani ambao wanatoka katika nchi yao. Unafikiri kwamba hiyo itasaidia, itawaepusha kwamba eti acheze kitotototo? Hasha.
Lazima alinde kibarua.
Yes, Toni Kroos katika siku ya kesho unakwenda kuwa mchezo wake wa mwisho wa Real Madrid akiwa na klabu ya Real Madrid. Tunajua wiki jana hapa alikwenda kuagwa rasmi. Tumeona namna ambavyo Real Madrid wameonyesha awareness ya kumwaga, tumeona namna ambavyo wameonyesha heshima ya kumwaga. Kwa hiyo katika mchezo wa La Liga uliopita walimuaga rasmi, lakini katika siku ya kesho anataraji kwenda kuagwa kwa mara nyingine tena katika mchezo wa mwisho, na mchezo wa muhimu, sio wa mwisho. Unajua kuna wa mwisho afu kuna mchezo wa mwisho wa muhimu. Anakwenda kucheza finali ya Champions League, bila shaka atatamani atwae UEFA ya 5 kwa sababu Toni Kroos ana UEFA 4 mpaka sasa.
Okay, tukaangalie pia attention ya baadhi ya mashabiki wa vilabu hivi kwa sasa ipoje kutokana na kile ambacho kinaenda kutokea tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa upande wa Real Madrid, lakini pia Dortmund, mashabiki wake.
Ya mashabiki kwanza tuseme mashabiki wake, labda mashabiki wachache sana wa Borussia Dortmund ambao wanatokea kule nchini Ujerumani. Japokuwa tunasema kwamba Borussia Dortmund ni moja kati ya vile vilabu vikubwa pale nchini Ujerumani. Ukizungumzia timu mahasimu pale nchini Ujerumani utakosa kuitaja Borussia Dortmund ambaye yeye hasimu wake mkubwa pale Ujerumani ni FC Bayern Munich, the Bavarians. Kwa hivyo wana mashabiki wengi, lakini when it comes wanakutana na Real Madrid. Real Madrid ina mashabiki wengi sana kuliko Borussia Dortmund na kuliko vilabu vingi duniani, kwa sababu siku zote wanasema wengi wanapenda kwenye mafanikio. Mchezaji huwezi kucheza Real Madrid ukamaliza msimu mmoja patupu. Huwezi ukacheza Real Madrid ukamaliza misimu miwili mitatu mfululizo bila UEFA, sio patupu tu, kikombe cha ajabu, UEFA Champions League. Mara ya mwisho Madrid kutoa UEFA ilikuwa mwaka 2022 wakiwa chini ya Don Carlo Ancelotti, na amesema kwamba yeye atamaliza soka lake katika klabu ya Los Blancos Real Madrid. So mashabiki wa Real Madrid wana nguvu na motisha kubwa, hasa wakiangalia kwamba wao ndio mabingwa wa La Liga, wamemaliza La Liga msimu huu katika pointi nyingi sana. Lakini pia mashabiki wa Real Madrid wana passion kubwa sana when it comes wanapokuwa kwenye finali ya UEFA Champions League. Mifano ipo mingi sana. Wamefanya rivals, wamefanya maajabu makubwa sana ndani ya UEFA. Kumbuka tu ni hapa juzi katika mchezo wa nusu finali dhidi ya Manchester City. Ukiangalia maajabu aliyofanya na Joselu, hakuna aliyetarajia. Ukiangalia 2022 katika mchezo wa nusu finali wakicheza na Chelsea the Blues, mabao mawili ya Rodrigo, hakuna aliyetarajia yale maajabu aliyofanya Real Madrid. Ukiangalia mchezo wa finali 2014 uliopigwa katika dimba hili hili la Wembley, Real Madrid wanaongozwa goli 1-0 mpaka dakika ya 87 dhidi ya Atletico Madrid. Kocha Diego Simeone El Cholo anawaambia mashabiki, shangilieni, shangilieni, kombe lishakuwa la kwetu, shangilieni. Lakini akaja akajitokeza mtu mmoja hatari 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 sana, anaitwa Marcelo, beki wa Kibrazil, anang'ata muda wote, anakungatia meno, akabi kwa kivuli huyo, anakaba kweli kweli. Ile pasi aliyopiga aje kupigwa duniani huko. Gareth Bale anafunga goli la kwanza mpaka Sergio Ramos anakuja anafunga. Kwa hivyo vipo vitu vingi ambavyo vinawapa nguvu, vinawapa motisha, vinawapa meno, vinawapa mabega, vinawapa mbawa za kuchanua mashabiki wa Real Madrid. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Dortmund sio kinyonge sana, lakini tukisema ni aina ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa Dortmund anaenda pale kama underdog, kwa sababu ukiangalia Dortmund ameshindwa kunyanyua makucha yake msimu huu, msimu ambao hasimu wake mkubwa Bayern Munich hana maajabu, hakuwa na maajabu. Tumeshuhudia Bayer 04 Leverkusen amejikusanyia kila kitu, kashinda michezo 34 unbeaten.
Tumeyatazamia mengi kuelekea mchezo wa kesho wa UEFA Champions League kati ya Real Madrid pamoja na Dortmund. Tuwe tukaangalie kwa upande wako ni timu gani ambayo unaipa nafasi kesho kuweza kufanya vizuri ama kuweza kushinda na kuwa mabingwa wa UEFA Champions League msimu huu hapa. Kwa upande wako kama mchambuzi wa kimataifa, mchambuzi ambaye dunia inakuamini na imekupa hicho kibali cha kuhakikisha kwamba unaendelea kuwachambulia yale ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea kwenye swala zima la kimichezo. Tuangalie kwa upande wako ni timu gani ambayo unaipa nafasi kwa siku ya kesho na ni kwa nini pengine?
Yes, timu ambayo naipa nafasi siku ya kesho, nimekuambia kwamba takwimu zinaibeba Real Madrid, kwa sababu nimekuambia kwamba namna ambavyo Real Madrid huwa wanakuwa wanajipambanua inapofikia katika mchezo wa fainali ama katika mchezo ambao wana ulazima wa kushinda, iwe ni robo fainali, iwe ni nusu fainali, iwe ni fainali, iwe ni mechi ambayo labda wanahitaji kuongoza kundi, kwa sababu Real Madrid amemaliza wa kwanza katika kundi lake. Alikuwa amepangwa na ASC Napoli, Rapid Vienna na mwingineo. Lakini Borussia Dortmund naye pia amemaliza katika kundi lake wa kwanza akijipapatua katika timu dhidi ya PSG, lakini pia Newcastle United. Lakini pia alikuwa na AC ama AC Milan, mabingwa wa zamani kwa ambao pia na wenyewe wana numbers nyingi katika huu ubingwa wa UEFA Champions League. So utaangalia mwenyewe kwamba Real Madrid anamaliza wa kwanza akiwa na pointi 18 katika kundi. Borussia Dortmund anamaliza wa kwanza akiwa na pointi 11 katika kundi. Real Madrid amemaliza kama bingwa wa La Liga akiwa na pointi 95, nafasi ya kwanza. Borussia Dortmund amemaliza katika nafasi ya 5. Ushanifahamu? Ukiangalia wamekutana mara ngapi? Ukiangalia takwimu zinasemaje? Real Madrid anaongoza kwa kutoa vikombe vya UEFA Champions League. Borussia Dortmund yupo chini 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 kabisa.
Kuna mtu ashaye kutuambia tusiishi kwa historia.
Yes, kwa wakati mwingine historia huwa zina hukumu na hatupaswi sana kuishi na historia, lakini nakuhakikishia bro, Borussia Dortmund anaingia kama underdog katika mchezo wa kesho. Lakini pia kingine, endapo Borussia Dortmund atakosa ubingwa katika siku ya kesho, wanataraji kwenda kupokea donge nono kama faida ya wao kumuuza Jude Bellingham akiwa mtoto wao pale Borussia Dortmund. Kwa hivyo kesho Borussia Dortmund anakuwa hana cha kupoteza. Endapo akishinda ubingwa wa UEFA Champions League basi ni halali yake, lakini akipoteza anachukua kibunda kikubwa tu, kibunda kirefu. Kwa hivyo moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni wa umuhimu sana katika siku ya kesho kwa upande wa BVB, wazee wa njano na nyeusi, Borussia Dortmund. Akishinda anachukua ubingwa, akifungwa anachukua kibunda. Sasa yeye mwenyewe atachagua atasuka utanyoa, atazika utasafirisha. Yangu ni hayo machache. Kesho Real Madrid ananyanyua kwapa.
Tunazisubiri dakika 90 ambazo mchambuzi ametudhihirishia kwamba kesho Real Madrid watanyanyua kwapa, yani watanyanyua ile ndoo ya UEFA Champions League kwa msimu huu hapa. Kwa upande wako una yapi? Unaweza kuacha maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuacha maoni, andika maoni yako kwenye sehemu ya comment, mambo yawe mazuri zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini la mwisho Bwana Ami, naomba tufahamu wakati michuano inaanza mpaka tunaelekea kwenye hatua ya fainali, kuna wachezaji ambao wamekuvutia kutokana na ubora, quality yao ambao walikuwa wakionyesha kwenye michezo tofauti tofauti. Kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye umevutiwa zaidi na kiwango chake kuanzia mwanzo wa msimu mpaka tunaenda kukamilisha msimu?
Yeah, kwa upande wangu kwanza kabisa nitasema Vini Junior, Toto Tundu kutoka Brazil, amefanya vizuri sana. Ukitazama katika mchezo dhidi ya Manchester City akifunga goli 2, akiibuka kama man of the match. Hicho kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Hata Vini leo mwenyewe ukamuuliza, ukamwambia mechi ambazo zimewahi kuwa bora zaidi katika maisha yako ya mpira ni zipi, atakutajia ile mechi ya Manchester City. Manchester City ni timu ambayo imekuwa ikimsumbua sana Real Madrid. Beki wa Manchester City Kyle Walker Mwingereza amekuwa akimsumbua sana Vini Junior. Lakini katika mchezo ule wa nusu finali, mchezo wa kwanza ambao alienda sare ya goli 3-3, nafikiri Vini aliondoka akiwa na furaha kubwa sana. Huyo wa kwanza. Na pia amecheza mechi nyingi, amekuwa na consistency nzuri, kiwango chake kimekuwa kipo katika mstari mnyofu, rula yani. Mchezaji mwingine nitasema ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ameonyesha kiwango kikubwa sana katika mashindano haya tangu anaanza. Kylian Mbappe wamekutana na Borussia Dortmund mara nne. Mara ya kwanza walikutana katika makundi, nikitazama namna ambavyo alikuwa akistruggle kuisaidia timu, walicheza na Newcastle United, wakacheza na Borussia Dortmund, wakacheza na AC Milan. Zote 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 alikuwa katika kiwango kikubwa, alikuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo mimi nitakwambia wachezaji wawili ambao wamenivutia sana ni hao. Lakini mwingine ukiniambia niongeze, nitaongeza Lunin, goalkeeper wa Real Madrid, akibuka kama shujaa katika mchezo wa nusu finali dhidi ya Manchester City. Yes.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako na nikutakie pia majukumu mema kwenye harakati zako za hapa na pale.
Mimi nashukuru sana sana sana, na wasi endeleeni kuwa karibu na Tupo Digital. Kama huja subscribe, pita pale kwenye YouTube, subscribe Tupo Digital, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii X, Facebook, Instagram, TikTok, kote kote tunapatikana kwa jina la Tupo Digital.